Assalamu alaikum warahmatullah. Hivi umeshawahi kuamka asubuhi au ukamkuta mwanao au mdogo wako au ndugu yako ameamka asubuhi akakuta amenyolewa nywele kichwani sehemu au amechanjwa katika mwili wake? Hivi unadhani huku kunyolewa nywele kunakuwa hakuna sababu? Hivi unadhani mchawi anaweza akahatarisha usalama wake akatoka nyumbani kwake usiku akaja mpaka kwako akaingia mpaka chumbani unapolala katika mazingira tatanishi, mazingira ambayo anajua akikamatwa anaweza akauawa au akapigwa vibaya sana, akaja akanyoa nywele zako halafu akaondoka nazo, na hizo nywele zisiwe na umuhimu wowote kwake, au akaja akakuchanja chanja tu kisha akaondoka bila ya kuwa na sababu ya msingi? Manake nguvu kubwa anayoitumia kuyafanikisha hayo, kuna jambo ambalo yeye analipata katika hayo anayoyafanya. Na ndio maana unakuta ukikuta umenyolewa nywele asubuhi, pale paliponyolewa nywele zako basi panachukuaga muda mrefu sana zile nywele kuota tena. Wewe ndugu yangu ambaye umeshawahi kukutana na hilo tatizo, au umeamka asubuhi ukajikuta umechanjwa mwilini na zile chale zinakuwasha sana, fanya yafuatayo insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu madhara yoyote yaliyokusudiwa na huyo mchawi au hao wachawi hayatoweza kukufika. Kuchanjwa usiku na wachawi maana yake ni kupitisha dawa katika bloodstream yako ama mfumo mzima wa damu. Mchawi ana njia nyingi ya kutumbukiza maradhi katika mwili wako. Anaweza akatumbukiza maradhi kwa njia ya kukutegea kitu ukakanyaga. Anaweza akatumbukiza maradhi kwa njia hiyo akakuchanja, na hiyo ndio njia ambayo itakuingia wewe haraka zaidi, kwa sababu anachanja katika damu, na hiyo dawa anayokupakaza inaingia katika damu moja kwa moja. Ikitokea umepata hali ya namna hiyo, fanya majambo yafuatayo. Kwanza, tafuta jivu. Jivu kama jivu la jikoni, iwe jiko la mkaa, iwe jiko la kuni. Kwa wale ndugu zetu wanaoishi Ulaya, tafuta kitu chochote kile kichome na moto, chochote kile, kama ni karatasi, kama ni kipande cha mbao, kichome mpaka upate lile jivu. Chukua maji safi, maji safi haya ya kunywa, chukua maji safi. Lakini pia chukua chumvi ya mawe, chukua chumvi ya mawe. Chumvi za mawe zinapatikana masokoni humo. Wale wanaoishi Ulaya, ukikosa kabisa kabisa, japo kwenye supermarket unaweza kupata, ukikosa kabisa kabisa, chukua hii chumvi ya unga, lakini chumvi ya mawe ndiyo hasa inayotakikana. Ukishapata vitu vyako vitatu hivyo, chukua lile jivu, tumbukiza katika yale maji. Chukua jivu, tumbukiza katika maji. Chukua na hiyo chumvi ya mawe, chukua na hiyo chumvi ya mawe punje 13, punje zile punje za chumvi ya mawe 13, tumbukiza katika hayo maji. Kisha chukua udhu, halafu yasomee Ayatul Kursi mara 4, yasomee Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil mpaka mwisho mara 4, yasomee Ikhlas qul huwallahu mara 4, yasomee qul a'udhu birabbil falaq mara 4, yasomee qul a'udhu birabbin nasi mara 4. Kisha taja majina ya Mwenyezi Mungu yale ya Mwenyezi Mungu 99 yote, kisha mswalie Mtume, halafu puliza katika hayo maji uliyochanganya na jivu na chumvi ya mawe, puliza mara 4, kisha maji hayo paka katika maeneo yote yale ambayo unahisi ulichanjwa au pale ambapo unahisi ulinyolewa nywele kichwani mwako. Paka, fanya zoezi hilo kutwa mara 2, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 3. Insha Allah, kama kuna kibaya chochote kilikusudiwa kukufika kwa utaratibu huu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakitoweza kukufika.